Maji karibu sasa hivi moja kwa moja katika mada yetu, ikiwa tunazungumza swala zima la usafi, kwamba je, ni ukweli kwamba siri ya wanandoa ni usafi ama siri ya ndoa ni usafi kwa wanandoa? Na moja kwa moja nitaanza na Bi Msafwari, kaunti ya Mombasa. Tunapozungumza kwamba ni usafi kwa wanandoa tunamaanisha nini?
Tunaimaanisha kwamba kwanza kabisa malazi yawe safi. Kwa sababu unakuta kwamba mtu anapoolewa, ukifika ndani ya nyumba unakuta kwamba yani waona kama labda ni jambo la kawaida. Unakuta kwamba labda mwanamke amepata mimba, amejifungua mtoto, ananyonyesha. Unakuta kwamba katika kile kitanda anacholalia na mume wake, hapo hapo ndo anamnyonyeshea yule mtoto. Sasa wakati mwingine yule mtoto hukojoa, ukakuta kwamba amemtoa hata kama ni pampa, akiwa pale kitanda bado kinapata ile mzizimo ya mikojo. Mama ile shiti habadilishi, ni ile ile, ni ile ile. Utakuta hata wengine sitting room watoto wanakojoa kwenye viti. Unakuta vile vitu kipiga hodi ukiingia wapata ile harufu ya mkojo. Kuna mavazi yamekuja hapa yanaitwa dera hapa Mombasa. Sasa haya mavazi utakuta mtu amelivaa kutoka asubuhi, ndilo hilo hilo ameenda kupigia mswaki, ndilo hilo hilo anashinda akipikia labda ni samaki, aende nalo mpaka jioni. Mume ametoka kazini, dera lile lile alilomwacha nalo asubuhi ndio hilo hilo. Nywele zile zilizosongwa mwezi mmoja uliopita ndio hizo hizo. Mtu haangaliliki. Nataka kukuambia kwamba ni watu wengi huja sana kulalamikia kina mama usafi. Mpaka utakuta kwamba mwanamume anakuambia mke wangu sijui kama vile ni harusi ya ni omena, ni papa ama ni nini. Na kwa kweli kama mwanamke unaweza kushinda kwamba useme kwamba labda uko na mtoto mchanga ama huna mtoto mchanga, ushinde na zile kazi za nyumbani, wewe mwenyewe huangalii malazi yako namna gani, ushinde hivyo hivyo uangalii nguo zikoje. Ama na mimi uambie shiti hailaliwi siku mbili. Mtu ambaye uko na mume wako, shiti ni siku moja inaondolewa. Labda basi kama unaona kama huna uwezo, ile umejifunika tandika ile uliolalia fua. Lakini kama utaipeleka ati unaenda naye mpaka wiki moja, mwanamke uliolewa watokota haujaiva. Kwa hivyo nataka kusema kwamba usafi unachangia mapenzi, unaongeza mapenzi. Na ukikosekana, wanaume wengi hakuambii, anakimbia kwa mshauri kwenda kumwambia yale anayaona nyumbani. Sasa unakuta yule bwana anapotea, utaanza oh, nilipozaa mtoto wa kwanza kulikuwa tofauti, nilipofika wa pili nikaanza kuwa simuoni. Hivyo hivyo ndio hivyo amepotea kabisa. Nataka kuambia uchafu hupoteza waume. Kwa hivyo ukiwa we kwamba unaona kwamba ule usafi umeuzidisha, waamka na kitanda chako mwenyewe, waona ni kisafi kiko appetizing, unakuta kwamba yule bwana hata kama ametoka anaelewa kwamba mke wangu, mtoto huyo, usiseme kwamba mikojo amemkojolea baba, anakusalimia. Hakuna salamu za mkojo. Funga mtoto wako kama ni pampa, mtoto awe msafi. Hakikisha kwamba mtoto ni msafi na nyumba yako ni safi kwa jumla.
Aha.